Wewe chizi wewe, chizi wewe. Unashinda nakata, naharibu. Jasho inakutoka, naharibu. Visepu umevaa likiatu libaya, lisuruali libaya, undani hujaoga, lichafu. Nyumbani umeacha kitanda umetandika ovyo. Vyakula unakula vya ovyo, misahani ni ya ovyo, unapokaa pa ovyo, ninakata, nafyeka, naharibu, navunja. Mtu yoyote akiangalia anasema hii filamu. Hii filamu, hii bangi imepigwa sawa sawa, hii imepigwa sawa sawa. Ananidharau, hajui niko katika roho mwewe. Sasa sikia ukiri wa walokole wanaokiri. Ni ndio jamii inayosema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa pitia kaone anaweza mangapi. Utakuta na madeni, ana shida na pesa, hata kutengeneza kabati hawezi, hata kushona nguo hawezi, ila nayaweza mambo yote. Sasa hiyo sio bangi ya haleluya. Nakuletea clip hizi ama hii ambayo kiujumla ningetamani wewe unasambaza, kwa sababu nishakwambia clip hizi hazilipwi, hazilipwi. Na YouTube mimi ni mmoja kati ya Mwafrika aliyewapasua kichwa. Kwa channel wanafuta hii, wanakuta bado naongea huku, wanasimamisha hii, bado naongea huku. Shida kubwa ni kwamba wao wanasema mitandao ni kwa ajili ya habari zenye makusudi yao tu, na makusudi yao kwa sehemu kubwa ni ya kuangamiza Mwafrika. Ndio makusudi yao makubwa. Kwa hiyo wanatamani kama ni matangazo, ni maudhui utakayoweka, weka yanayoumiza mioyo ya Waafrika ili wafe kwa vihoro ama kwa kuchukiana ama kwa kuvurugana ama kwa kuzini kama mbwa. Sasa nikwambie, sambaza klipu hii, sambaza hizi kitu unazoziona, kwa sababu wao wanazifuta wakati mwingine ukikaa. Sasa sababu ya kufuta hii ni nini? Wanachojaribu kuona kwamba ina makusudi ya kweli ya kuelimisha na kufungua watu. Sasa kwa nini unaendelea kutumia mitandao yao? Ama kwa nini wao wanaendelea kuja Afrika wakati tunawasema vibaya? Wao tunawasema vibaya tu, tunasema mnatuibia, kila mtu aishi kivyake, wanaingiza vya kwao ili ituonekane sisi hatuwezi kuishi peke yetu. Na kwa sababu wamepandikiza watu wengi kwa njia ya siasa, ni wao waliopandikiza ili watetewe kila wanachoongea. Wao wakituhofia kana kwamba hatujiwezi, wanasiasa wanaingia kweli hatujiwezi, hatujiwezi. Dini wamezichomekea ili ziwe zinatetea kwamba kweli hatujiwezi. Elimu wameichomeka ili nayo hiyo inasema kweli hatujiwezi, yani kubwa wanalosema. Kwa hiyo vyote wamechomeka wao wenyewe. Hakuna kitu ambacho kipo kwa ajili ya kuyakomboa maisha yetu. Dini zipo kwa ajili ya kutetea wazungu, wamesemaje na wanatuonaje, hatujiwezi bila wao. Siasa, wanasiasa wapo kutetea kila ambacho wazungu watasema hatujiwezi bila, yani tukienda kinyume tu na hiki ambacho wazungu wanasema ndo cha kweli, ndo cha maana, tumekwisha. Alikadhalika wasomi wote wanakwambia, yani walichosema wazungu peke yake, yani wanadamu wanaweza kufikiri na kusema haya ni ya kweli, haya ni ya uongo, ni wazungu tu. Sasa wazungu mimi nawapasua kichwa kwa sababu naamini mimi naweza nikaishi, Waafrika tunaweza tukaishi, Watanzania tunaweza tukaishi bila msaada wa aina yoyote. Sasa sio ama sicho nachotaka kuongea. Clip mada inasema ulokole ni Bangi hatari, bangi hatari na au mbaya walioleta wazungu kuliko bangi zingine zozote ambazo aidha walileta wazungu ama zilibuniwa na Waafrika wenyewe. Ulokole ni bangi hatari au bangi mbaya sana walioleta wazungu, kwa sababu ulokole walileta wazungu. Ulokole ni bangi hatari, bangi mbaya sana walioleta wazungu kuliko bangi zingine zote zilizobuniwa na Waafrika wenyewe, zilizoletwa na wazungu. Lakini ulokole ni moja kati ya bangi mbaya sana. Kwa nini? Moja, jamii ya walokole ni moja kati ya jamii inayokiri makubwa. Ni moja kati ya jamii inayokiri makubwa, ili hali ni wahovyo mpaka kufa. Ili hali wanakuwa hovyo mpaka kufa. Ni moja kati ya jamii inayokiri makubwa, ili hali wanakuwa wahovyo mpaka kufa. Unajua tu ni kichaa na mtu aliyepiga bangi za kutosha ndiye anayesema magari yote humo barabarani ya kwangu, nyumba zote hizi ni za kwangu, mimi ndio rais wa Tanzania, mimi ndio kiongozi na amiri jeshi mkuu. Kichaa anaweza kusimama barabarani akasema magari yote simameni, mimi ndio mkubwa, mimi sasa mkubwa napita, mimi ndio sasa. Kichaa aliyepiga bangi, bangi zile bangi kabisa, ile bangi hatari. Sasa sikia ukiri wa walokole wanaokiri. Ni ndio jamii inayosema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa pitia kaone anaweza mangapi. Utakuta na madeni, ana shida na pesa, hata kutengeneza kabati hawezi, hata kushona nguo hawezi, ila nayaweza mambo yote. Sasa hiyo sio bangi, hiyo sio bangi hiyo, mpaka hapo hiyo sio bangi hiyo. Haya, ni mtu anasema tutakuwa vichwa wala si mkia. Huoni hata mmoja, yani huoni hata mmoja ambaye, kwa sababu hata kama akipewa cheo serikalini au kwenye taasisi yoyote ya umma, kile cheo ndo kinachoua na misimamo yote na wema wake wote. Akifika kwenye cheo anaanza kushughulika na yale ambayo bwana wake mkubwa wake atahitaji, hata kama yanaharibu utu wa watu, yanaumiza watu, lakini ili cheo chake kiwe salama, yeye anakuwa mbaya mara mbili ya bwana wake, mpaka bwana wake mkuu wake akiangalia anasema du, kumbe walokole ni watu ambao ni wazuri sana kuwatumia kwenye jambo lenye makusudi mabaya. Kwa sababu nakuta ni kimbelembele huyo kumtetea bosi wake na bwana wake, kimbelembele mpaka unaamini huyu ni mwanadamu, ni mnyama. Kumbe pale anachotetea ni chakula yake tu. Yaani ni vigumu sana kuona mlokole ambaye kwa ulokole wake anasimama mahali anaamua kuhatarisha kazi yake na ajira yake, akisema bosi, hili si sawa, mbele za watu, au kwa kumfuata huyo bosi, kwa kumwambia kwa imani yangu mimi najua hili si sawa. Hawezi kutambulisha tena imani yake akipata ulaji. Lakini ndiye anayesema tutakuwa vichwa wala si mkia. Bangu kishavuta ni kwamba tutakuwa vichwa sana. Nani mlokole ni kichwa? Nani mlokole ni kichwa? Nani? Ama mtataja Chakwera wa Malawi. Sasa nyie wote walokole mnasemaga mtakuwa vichwa, mbona mnakwenda tu kwa Chakwera? Na walokole wa Malawi, Zambia na nchi ambazo hasa zazungumza Kiingereza. Ya watu.
Ni ule tu wa kwamba hata kudangadanga umo, virushwa rushwa umo, ndo ulokole. Ulokole ni moja kati ya bangi hatari mbaya sana walioleta wazungu kuliko bangi zingine zozote zilizowahi kuleta wazungu ama zilizobuniwa na Waafrika wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu walokole ni moja kati ya jamii inayokiri makubwa wakiwa wahovyo, ili hali wanakuwa wahovyo mpaka wanakufa. Jambo la kwanza nimekwambia ndio wanaokiri na yaweza mambo yote. Jambo la pili, tutakuwa vichwa wala si mkia. Naweza mambo yote ikiwa hawawezi chochote. Jambo la tatu wanasema sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Nasikia baada ya siku mbili tatu hayupo. Unaumwa, hawashughulikii chanzo cha kuingia kwenye ugonjwa na jinsi ya kutoka ugonjwa sawasawa. Unajiingiza mikononi mwa wataalamu ambao wengi wao sio, sikatai utaalamu mimi, sikatai hospitali, lakini itakiwa kwanza shughulikie tatizo, kwa nini unaingia kwenye ugonjwa wenyewe, na kabla hujajipeleka mikononi mwa wataalamu ambao wao wanaweza kufanya chochote na kwa sababu wao mtu kufia mikononi mwao ni sheria, ni utaratibu. Ila mtu kufia mikononi mwa Mungu akitafuta suluhisho, nimekosea wapi, nimeharibu wapi, ni kosa kisheria. Sikatai, lakini tunasema tungeanza na Mungu, yanayowezekana kwanza na Mungu, ndipo tufie mikononi mwa wataalamu ili uhalalishe sheria inayohalalisha kufia mikononi mwao. Sikatai kufia humo, lakini anza na Mungu, jiulize kwa nini nimeumwa. Lakini wewe ndio sitakufa bali nitaishi, unakiri makubwa na unakufa. Ndio wanaokiri watashindana, lakini hawatashinda. Uelewe hata wanashindana nani? Wameshinda polipi? Kwa sababu ni jamii tu unayoiona imeshindwa kila kitu. Imeshindwa kila kitu, imeshindwa kila kitu. Sasa wanashindana na nani? Wanashindania nini? Hii ndio jamii inayosema sisi ni wa juu, sio wa chini. Wadi huko juu ulitakiwa walau hata kama utaenda mbinguni ukusogelee sana huko mbinguni, kwa mujibu wa maandiko katika Kumbukumbu 28 hapa. 28 inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Juu. Afadhali unaposema naenda juu, sisi ni wa juu, tungeona ukiwa unatukuzwa juu ya mataifa, yani juu ya mataifa yote ya duniani. Walau mataifa yote yanaijadili imani. Imani yako. Naweza nikakiri hivi kwamba hayo hakimu ni wewe, na tumsubiri hakimu wa mwisho. Akina mimi ninacho mimi. Sasa wewe alikuwa Freemason, wewe si ndo hakimu, wewe si ndo unaojua Freemason, wewe si ndo unajua kwa shetani ni wepi. Ila mimi ninachosema hivi, mhubiri kama TB Joshua angejisema mimi ni wa juu, walau karibu dunia nzima ilikuwa ikimtambua, ikimtukuza, ikimtaja. Yaani TB Joshua ukimsema ni wa juu, huyu ni wa juu. Walau sasa wewe huku Wanyakyusa sema kuitunila kapiki, umejaa viraka rohoni, akilini, mwilini. Wewe ni wa juu. Huko juu, dalili ya kwenda huko juu ni hivyo viraka kichwani, ni viraka moyoni, viraka mwilini, madeni kila kona, mashaka, huzuni, maumivu ya moyo. Wewe ni wa juu. Bangi. Bangi. Mbili. Kwa nini ulokole ni bangi hatari na mbaya sana walioleta wazungu kuliko bangi zingine? Hapo unaweza ukajikwaa hapa. Hivi mchungaji sasa Anapinga ulokole, napinga ulokole ulioletwa na wazungu kwa tafsiri iliyoletwa na wazungu. Ugomvi wenu ni mbona napinga Biblia ndo walioleta, hata simu ndo walioleta, na vitu vingi wameleta, lakini vingi wameleta wakijua ni vya maana kabisa, ila wamejua watakavyovitumia hivyo hivyo kuharibu akili yako. Hii simu hii, ukiitumia hii simu hii, ukiitumia tu vizuri vizuri hii, ukaitumia kuelimisha watu, kutafuta kazi, kufanya kazi, kujua kazi, itakusaidia. Lakini kipande kikubwa hii simu imesababisha umalaya, wizi, uonevu, maumivu kwa wengi. Kwa mzungu anajua anachoweza kukitumia kule vizuri, akikileta Afrika atakitumiaje kuharibu akili za watu. Sasa tupo Afrika tunaojua, kwa mfano Biblia sio ya mzungu, sio ya mzungu. Biblia ni kitabu cha juu sana, cha juu sana. Sasa huko tutajadili, tumeshajadili sana huko nyuma. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kikitumiwa na mtu muungwana mwema kwa tafsiri njema, kina uwezo wa kumleta huyu mtu juu ya wote. Huko ndo tunakokwenda wengine. Tunakokwenda na si twende, ni ndoto ya mchana, lakini naamini tukiishi makubwa yatatendeka. Sasa kwa nini ulokole ni bangi hatari mbaya kuliko bangi zingine zote walioleta wazungu? Mbili, walokole ni watu wasioamini katika hali halisi, bali katika roho. Hawaamini katika hali halisi, katika vitu ambavyo vinaonekana. Ndo mtu wa bangi unakuta amekaa kwenye jua, amekoka moto, anakuambia kuna baridi kweli leo, yani jua hamna, mvua tu, nasikia baridi katikati ya jua kali. Wao wanaona shida, mafanikio, kesho nzuri katikati ya uzembe, uvivu, ulegevu, uholela wa matumizi na utapanyaji ovyo wa pesa. Michango inabuniwa makanisani, michango metoa, mzembe wa kazi akituka hapo amenunua vitu vya gharama vya ili akajionyeshe ni kichwa, ametapanya kwenye maharusi, amesafiri safiri kwenda kule asisikie msiba wa mdogo wa shemeji yake waliozaliwa ukoo mmoja wa kwa mjomba mdogo wa binamu yake, na amesha kwenda kule, yani toa kutapanya pesa, kutapanya muda, mzembe kazini, mvivu, mlegevu, holela, lakini anaamini ushindi, mafanikio, kesho nzuri, kesho ya baraka. Sasa ninavyokuambia hiyo sio bangi hiyo. Sio bangi hiyo mpaka hapo, hiyo sio bangi hiyo. Wale ambao bangi ikiwa kolea kabisa ile nayo kolea haraka ile unasema ya Jamaica au ya South Africa au ya Moshi, si bangi gani, si mnazijua, si bangi zinatokea wapi. Ikimkolea kabisa bangi, huoni mtu akiota moto katikati ya jua kali anasema yani baridi, jua leo hamna, ni mvua, mitajiri Mbeya nzima, Tunduma nzima, Tanzania nzima, wote wanakopa kwangu. Yuko jalalani anakula maandazi yaliyochangamana na visepe. Walokole wengi hawaumuhimu sana, sio kwa sababu wako karibu sana na Mungu, bali kwa sababu kichaa kiko juu sana. Utakuta anavyokula ni vya ovyo ovyo, haumuhimu sana. Sema tunalindwa na Mungu, yaani sisi tunalindwa. Kumbe kichaa chako kiko juu sana, ni kama yule kichaa yuko jalalani anakula maandazi yaliyotupwa yachangamana visepe. Sema ni mimi tajiri, hey. Tanzania nzima hii, yaani mimi kabisa. Bangi nakiri ushindi, mafanikio, kesho yako. Yaani ukiambiwa na nabii na mtume na mwekumba anataka kupiga hela, kesho yako ushindi, kesho, kesho. Ndio kashika hayo. Sababu yule bangi kavuta, amekusanya watu wavutishe bangi.
Vuta ile wazungu, kwa sababu wazungu ndio wanaoanzisha kila kitu kule, wanaiga power, ndio wanaoanzisha. Kuamini katika roho, usiangalie sisi, mimi siviangalie vilivyopo, naangalia katika roho, naiona kesho yangu. Mnaonidharau, siku moja mtanisalimia kwa heshima. Naona mnanipigia saluti, naona mnaninamia. Lizembe, livivu, lilegevu, holela la matumizi, linaona linainamiwa. Bangi B. Wanaamini kulogwa, kupigwa vita katika ulimwengu wanaoita wa roho au kwa mkuu wa anga, wakati wamerogwa na fikira zao. Nimeweza kusoma vitabu. Umerogwa na akili yako mwenyewe. Kilichologwa ni akili, imelogwa kwa kukaririshwa na kuingiziwa vitu vya kipumbavu. Na kuambia unaenda mbinguni, huo ndio ulokole. Wewe ni mpitaji, usishughulike na ya ulimwengu. Wakati unaishi ulimwenguni, mwisho wa siku unabaki ombaomba, mtu ame madeni madeni, wa kutia huruma, usiyeweza kuongea lolote kwenye jamii na ukasikilizwa. Usiposikilizwa nasema hawayatambui, ni ya rohoni, kumbe pumbavu mwenyewe. Sasa nimelogwa, napigwa vita katika ulimwengu wa giza, ni mwendo wa pata pata, shika nguo kuchanika, navunja, ninaharibu, ninakunywa, ninaua, ninavunja kwa jina la Yesu, nakatakata, navunja. Mwehu tu wewe, mwehu tu, unakatakata nini? Hey, hujui wewe Mikaeli alienda kumsaidia malaika, alipigana vita wakuu wa Wajemi. Hujui wakuu wa Wajemi ni kichwani hapa. Wakuu wa Wajemi wakuu wa anga. Biblia imesema katika ulimwengu wa roho. Ngoja nikusomee Wakorintho wa pili sura 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita vyetu. Narudia, maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa hiyo ngome yenyewe mnaangusha juu, iko juu hapo kwenye ulimwengu wa roho na wa giza na mkuu wa anga. Sikia mstari wa 5, hiyo ngome iko wapi? Ngome iko hapo hapo, imeandikwa ngome iko hapo hapo. Wewe chizi wewe. Chizi wewe. Mashina mnakata, naharibu. Jasho inakutoka, naharibu. Visepu umevaa likiatu libaya, lisuruali libaya, undani hujaoga, lichafu. Nyumbani umeacha kitanda umetandika ovyo. Vyakula unakula vya ovyo, misahani ni ya ovyo, unapokaa hapa ovyo, ninakata, nafyeka, naharibu, navunja. Mtu yoyote akiangalia anasema hii filamu. Hii filamu, hii bangi imepigwa sawa sawa, hii imepigwa sawa sawa. Ananidharau, hajui niko katika roho. Mwewe kwenda zako. Mimi hata mkinichukia, nimekuja nishughulike na mambo ambayo asingeweza kushughulika, hajashughulika mtu mwingine yoyote, na nataka wainuke baada ya hapa, kwa sababu pengine tulikuja tutafsiri tafsiri halisi ya wokovu ulioletwa na Kristo, sio letwa na wazungu. Alafu nichukie, mnielewe, msinielewe. Lakini mpaka hapa nimeongea, nimetengeneza. Kama ni kazi ambayo Mungu alinirudisha kwayo duniani, mpaka hapa sisikia hatia. Kuna wakati wimbo cha kutumaini sina, wimbo beti namba 4, nikiitwa hukumuni rohoni na nilikuwa nashinda kuimba. Sasa hivi naona sawa tu, nikiitwa rohoni nina amani, nikivikwa haki yangu sina hofu mbele zake. Nimetimiza wajibu wangu. Yenyewe kule walikwenda wote ndio mnakokwenda, mnakojua. Kumbe wale wote wamesetiwa. Mimi nimeamua kusimama mimi kama mimi kuyafahamu yote yaliyo sahihi, nyoka nayo. Unanielewa, hamunielewi, unanipenda, hamunipendi. Inatosha tu Mungu aliyenipenda akanirudisha kutoka kwa wafu mahali ambako nilikuwa naenda kwenye majuto ya milele. Akanirudisha nitimize wajibu wake. Wote nichukieni, pangeni mnaotaka kupanga, timizeni. Tukiangusha ngome, Tunaziangusha toka wapi? Mstari wa 5, Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kiinukacho. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu sahihi, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ngome ni kuteka nyara kila fikra. Ukiteka nyara kila fikra ikamtii Kristo, ikatafakari Kristo anavyotafakari, ndio penye Zaburi moja, ndio penye Zaburi moja, Zaburi moja. Kusomea hapa Zaburi moja. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Anatafakari huyu, haamini katika roho. Sheria ya Bwana ndiyo itafakari mchana na usiku. Sheria ya Bwana ni kule kwenda kutekeleza jambo linalohusu maisha yako na maisha ya wengine kwa namna ya kuto kuzalisha tatizo, ila kutengeneza suluhu ya mambo na usalama na wema. Ndio sheria ya Bwana. Mungu hajaweka sheria ya kuumiza mioyo wakati mchungaji na wakuu wa dini wanafurahi. Sheria ya Bwana ni kutekeleza wema, ni wema katika jamii, kufanya kazi, kulima ulivyotakiwa kulima, kufanya kazi ulivyotakiwa kufanya, kufua ulivyotakiwa kufua, kuweka mambo ulivyotakiwa kuweka, ulivyotakiwa, ambayo hata watu wakiona wanasema kuna umuhimu wa kuwepo kwako. Sasa nyie, sheria ya Bwana ni kuwahi kanisani wakati hujaoga, kwenda kuomba maombi. Sheria ya Bwana hiyo. Nyumbani umeacha vitu umepanga ovyo ovyo, vya maisha yako unapanga ovyo ovyo, una mimadeni. Sheria ya Bwana ni kuchukua spika kwenda kuhubiri. Una mimadeni huku na kule, muhitaji wa kuombaomba misaada, watu waguswe, watoe nyanya ukihubiri, usijui ukitoka kanisani waguswe wakupe. Ndio maana mnahubiri vya kipumbavu pumbavu pumbavu. Iwe mhubiri iwe nani, sheria ya Bwana ni kutenda mambo yanayokuzunguka kwa ajili ya wewe kula chakula na watu wengine. Nimesoma mara kadhaa hapa na nitaendelea kusoma sana. Kama wewe ni mwema kuliko hao. Matendo 20 mstari wa 23, 33. Sikutamani fedha, au nianzie 31. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Hapa anahubiri, lakini usiku na mchana anahubiri hivyo. 33 anasema sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Mikono yangu hii nimefanya kazi pamoja na kuhubiri usiku na mchana, nimefanya kazi na nimekuwa kielelezo. Ukija kwa Wathesalonike anasema nimekuwa kielelezo. Nimekuwa kielelezo. Hey, basi tete. Hubiri watu ukiwa kielelezo juu ya kazi na mema yote unayotaka wayafanye. Umeyafanya au unayafanya. Waeleze watu katika mambo uliyoyafanya. Sio kukiri tu utakuwa kichwa, watu watakuwa kichwa, watawaweza mambo yote, naweza mambo yote, hakuna uliowahi kuweza. Bangi, umevuta bangi, lokole ni bangi. Naishia hapa kwa leo. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.